Mkurugenzi wa idara ya upelelezi nchini George Kinoti amekana madai kwamba silaha zilizopatikana na kutumika kwenye makala ya upekuzi kwenye runinga ya Citizen ni mali ya polisi. Kinoti amelishtumu shirika hilo la habari kwa kutowahusisha wadau kwenye toleo hilo, akisema ni njama ya kuidunisha idara ya polisi. Brian Obuya anaarifu zaidi.
Kinoti aliyewahutubia wanahabari kwenye makao makuu ya idara ya upelelezi huko Kiambu alidai mambo mengi tu, ikiwemo kwamba ripoti hiyo haikuwa ya kweli na kwamba ilikusudiwa kuleta kiwewe baina ya wananchi na polisi.
I'd like to note that none of the guns here in your presence submitted yesterday by Royal Media Services belong to the National Police Service.
Kinoti alisema kwamba hapakuwa na ushahidi wowote kuonyesha silaha hizo zilinunuliwa kutoka kwa maafisa wa polisi, akiongeza kwamba hakuna bunduki hata moja kwenye makala hayo iliyomilikiwa na idara hiyo.
We note with dismay that no effort whatsoever was made to reach out to the National Police or any government official in the security sector for the right of reply, to provide clarity or appraise the matter in proper context.
Has the Directorate filed a complaint regarding this matter with the Complaints Commission?
Yes.
Amelikosoa shirika la Royal Media Services akisema kwamba ilikuwa ni hatia kwa wanahabari hao kuzihifadhi silaha hizo kwa kipindi hicho walichodai. Sasa idara ya polisi inamtaka mkurugenzi wa kitengo cha uhariri wa kituo hicho Joe Ageyo na mhariri Linus Kaikai kufika mbele ya idara hiyo ili kuhojiwa na kutoa mwelekeo zaidi.
The Royal Media Group chose to fraternize with it and base its report entirely on the testimony of self-confessed criminals. The attempt to tarnish the entire service are contemptuous.
Kwenye makala hayo wanahabari walionyesha jinsi maafisa wa polisi walivyokodesha silaha na sare zao kwa majambazi na wahalifu wa viwango tofauti, hilo likitilia shaka usalama wa nchi mikononi mwa watu kama wale. Brian Obuya, KTN News.
Chama cha Jubilee kimeweka rasmi na bayana kuwa hakina nia